Taarifa tulizo nazo ni kwamba timu ya wadau wa haki ya kupata habari nchini CoRI imetua jijini Dodoma kwa lengo la kukutana na wabunge ili kufafanua zaidi mapendekezo ya mabadiliko ya vipengele vya sheria vilivyoachwa nje kwenye muswada wa habari uliowasilishwa tarehe 10 Februari mwaka huu. Miongoni mwa wajumbe hao wa CoRI ni pamoja na Deus Kibamba, Saumu Mwalimu, Baraza la Habari Tanzania MCT, Neville Meena, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Jukwaa la Wahariri TEF, James Marenga, makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISA TAN. Akifafanua juu ya ziara hiyo, Deus Kibamba, mjumbe wa CoRI, amesema sababu kubwa ni kuhakikisha wabunge wanaelewa zaidi dhamira ya wanahabari na uhuru wa habari nchini. Kibamba ameeleza zaidi kuwa wadau wa habari wanawaamini wabunge na kwamba wamekwenda kuwaeleza juu ya vifungu vilivyoachwa. Naye Marenga amesisitiza kuwa ni muhimu kukutana na wabunge kwa kuwa wao ndo watunga sheria na kwamba muswada upo kwao. Kwa upande wake Neville Meena amesema kuwa kitendo hicho ni cha kawaida ikiwa muswada ushatua kwenye sakafu za bunge. Ameeleza makutano yao na wabunge wanayatizama kama fursa ya kueleza wanayozungumza kwenye mkutano wa wadau hao uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 20 Februari 2030. Deodatus Balile, mwenyekiti wa TEF, amesema ni muhimu kwa CoRI kukutana na wabunge ili kushawishi baadhi ya vipengele vilivyotelekezwa kurejeshwa. Amesema kuwa watawaeleza wabunge athari zinazoweza kuifikia tasnia endapo vifungu hivyo vitaachwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.